Hello guys, welcome to my YouTube channel Psycho Entertainment and Media. Karibu sana katika kipindi chetu. Leo tunazungumzia maisha na historia ya msanii maarufu wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, Mama wa Gospel in East African Community, Mama wa Gospel in Africa, Mama wa Gospel in the world, Rose Muhando. Mwanamama huyu ameacha alama kubwa sio tu kwa waimbaji wa Injili bali pia kwa wapenda muziki barani Afrika. Tutaangalia safari yake tangu utotoni, maisha ya kiroho, kazi yake ya muziki, mafanikio, changamoto na mahusiano yake ya wasanii wengine. Karibu utufuatilie hadi mwisho. My name is Psychologue na hii channel yetu ni Psycho Entertainment and Media. Kama wewe ni mgeni ama ni mara ya kwanza ukiona hii channel yetu, tafadhali subscribe, like, comment and share. Karibu utufuatilie hadi mwisho, tuzungumzie maisha na kazi zake. Tujue Rose Muhando ni nani. Karibu tena kwenye kipindi chetu. Rose Muhando ni nani? Rose Muhando alizaliwa mwaka wa 1976 katika kijiji cha Dumila, mkoa wa Morogoro, Tanzania. Akiwa mtoto alilelewa katika dini la Kiislamu, lakini alipata maono akiwa na umri wa miaka 9 ambapo alikutana na Yesu Kristo katika maono alipokuwa mgonjwa. Tukio lilo lilimpelekea kutoka na kuanza maisha mpya ya Kikristo. Ingawa hakuna taarifa nyingi kuhusu kiwango chake cha elimu, Rose Muhando alianza huduma ya muziki kama mwalimu wa kwaya katika kanisa la Anglikana Dodoma, katika kwaya St. Mary's Choir. Alianza kurekodi muziki binafsi mwaka wa 2004 kwa albumu yake ya kwanza Uwe Macho. Aliendelea kutoa albumu kama Kitimutimu, Jipange Sawasawa, Utamu wa Yesu, Miamba Imepasuka, Secret Agenda na ya karibuni amefanya mwaka wa 2024. Alijipatia umaarufu mkubwa Afrika Mashariki. Ameshinda tuzo nyingi kama Best Female Gospel Artist Tanzania na Kenya. Amefanya maonyesho makubwa ndani ya Afrika, Ulaya na hata Marekani. Amewahi kushirikiana na waimbaji kama Christina Shusho, Solomo Mkubwa na wengine. Rose Muhando ameshiriki matamasha makubwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika Kusini, hata Uingereza. Mbali na mapato kutoka kwa muziki na maonyesho, Rose Muhando amewekeza katika mali kama magari, nyumba na mipango ya kuanzisha shule ya muziki wa Injili. Je, ni wimbo gani wa Rose Muhando Mama wa Gospel in Africa unaupenda? Mbali na muziki, Rose Muhando anamiliki mali kadhaa alizopata kupitia huduma ya uimbaji. Pia hushiriki katika mkutano ya kiroho kama mhubiri au mwalimu wa neno.
Rose Muhando ni mfano wa imani, uvumilivu na kujitolea kwa Mungu. Kupitia nyimbo zake amewaguza mamilioni ya watu ulimwenguni. Safari yake ya maisha imesheheni changamoto, lakini pia mafanikio makubwa. Kama wewe ni mfuasi wa mziki wa Injili au unahitaji nguvu mpya ya kiroho, nyimbo za Rose Muhando ni baraka ya ukweli. Asante sana kwa kusikiliza kipindi hii. Mungu awabariki sana. Muendelee kusubscribe, kulike, kucomment na share. Nyinyi ni watu wa maana sana. Thank you.